Habari za kusikitisha, John Okoth Ogutu aliuawa jijini Dar es Salaam katika vurugu zilizozuka baada ya uchaguzi mkuu. Taarifa za polisi zinasema mwalimu huyo alipigwa risasi eneo la Goba Center Ubungo alipokuwa akirejea nyumbani kutoka kazini katika shule ya Sky School Primary. Mashuhuda wanasema risasi zilitokea wakati wa vurugu baina ya waandamanaji na polisi. Serikali ya Kenya imethibitisha tukio hilo na inasema inashirikiana na ubalozi wake nchini Tanzania kurudisha mwili wa marehemu nchini. Waziri wa usalama wa ndani Raymond Omolo kutoka Kenya amesema atahakikisha haki inapatikana kwa familia ya Ogutu. Hii ikiendelea, familia ya Ogutu inaendelea kulia kwa uchungu kutokana na kifo ya mwana wao katika nchi ya ugenini.
My appeal is to the president of this great nation, my country, Kenya. I am a Kenyan citizen who votes and pays taxes, and my family. Mr. President, please come out and assist us. We need to put a closure to this as a family. We are tortured emotionally, psychologically. Things can't move on. We are tortured. We are appealing for the body of John.
Tumepoteza ndugu wetu katika nchi ya Tanzania ambapo alikuwa huko, amekuwa huko kwa miaka 10, alikuwa mwalimu huko, na hivi karibuni tu, wakati vita ilianza huko, tukapata ujumbe ya kwamba amepigwa risasi alipotoka shule, alikuwa ametoka tuition. Sasa wenzake wakamwona wakati hiyo risasi ilimshika, walipoachana na wakatupigia simu ya kwamba ndugu yetu ameuliwa.
Bungeni pia mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino aliweza kuzungumza katika bunge la Kenya kuhusiana na tukio hilo ambako Mkenya aliweza kuuliwa kule Tanzania.
Of ID number 28 62 84 12 in the United Republic of Tanzania. Honorable Speaker, reports indicate that Mr. Ogutu, a Kenyan teacher working at Sky Primary School in Kinondoni, Dar es Salaam, was shot dead on the 29th day.
Kumbuka kuweza kusubscribe ili uweze kupokea taarifa kwa wakati murwa.